Na wenzake alijinasibu kuwa ni mchawi na kwamba walitoka eneo la Msata Bagamoyo kwa lengo la kuja kanisani hapo kuwapima imani waumini wa kanisa hilo jinsi gani wana imani kubwa dhidi ya Mwenyezi Mungu. Aidha, mtuhumiwa alikuwa ameahidiwa kulipwa shilingi 50,000 baada ya kutekeleza azma hiyo ya kilaghai. Katika mahojiano, ni kama nilivyosema, ilikuja kubainika kwamba hilo lilikuwa ni tukio la kutengenezwa ambalo lilifanywa kati ya mchungaji na mchungaji wa kanisa hilo na huyu mtu ambaye alibainika kuwa mshirikina. Mtu huyu alikuwa na vifaa ambavyo ni pamoja na nguo ya kaniki, lakini ungo ambao ulisadika kwamba ndio alikuwa anatumia kusafiri. Alikuwa na kibuyu kinachosadika kuwa ni cha kishirikina, matunguli, lakini pia alikuwa na pembe ya mnyama.
Kwa sasa ndo tulivyozunguka hivi ndo tukamwona yuko hapo ameanguka hapo. Ndo ameanguka hapo. Sasa ndo alivyoanguka pale ndo tukaa sasa baba akawa sasa anaomba kwa nguvu sasa kwa sababu atenda kazi kila mmoja alikuwa anazunguka. Sasa mimi hapa na mimi nilikuwa na baba kwa sababu anakimbia na mimi namkimbiza nione kwamba huyu baba vipi, huyu baba vipi huyu. Sasa mzee alivyomwona ule na mimi sasa baada mzee kwa sababu alikuwa ameshika kichupa cha mafuta kumpiga na kile kichupa cha mafuta hivi na yale matone ya mafuta ndo sasa kama akazilika hivi akaonekana. Ndo sasa na mimi nikafanya nini? Nikamwona mpaka na mimi nikashangaa, kumbe baba alikuwa anakimbizana na kitu hiki. Sasa ndo sasa watendakazi wote pale wakaja, tukawa sasa tunaomba vile tunaomba ni kama sasa zile nguvu zake zinaisha, ni kama zile nguvu zake zinaisha, zinaisha, zinaisha. Ndo sasa akaanguka chini hapa, ndo tukamsogeza na hapa hivi.